Basi niwasalimie tena. Hamjambo. Karibuni kwenye mwendelezo wa ibada yetu ya leo, ikiwa ni sikukuu ya furaha. Na kinachofurahisha ni nini? Tunakumbuka wakati ambapo ufalme wa Mungu utakuwa unaitawala dunia yote, wakati hamna chuki, hamna masengenyo, hamna njaa, hamna magonjwa, hakuna kulialia, hakuna huzuni, hakuna woga, na juu ya yote hakuna kifo. Kwa hivyo hivi tunavyoketi hapa siku ya leo, kwa wale ambao mawazo yao yameenda mpaka kuangalia huo wakati, wana kila sababu ya kufurahia sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tuendelee na furaha yetu mbele za Bwana, nikiamini naye anatupatia huyo roho wa kufurahia. Hata hivyo, tunao mshangao kidogo, na tulisema huu ushirika wetu ni wa wanafunzi na sio ushirika wa kujifanya kuonyeshana sisi kwa sisi, ati nikiona Francis sasa anaweka tabasamu ile, ukiangalia mtu sio hana tabasamu ya moyoni, ni kama ameshangaa, maana moyo hauna furaha. Kwa sababu gani? Kwa kweli sisi na hasa watu wa kanisa la Mungu, watu wengi tumekuwa na hii hali ya kutimiza sheria kwamba ni siku ya furaha, unaweka furaha hapa kwa uso, lakini moyo hiyo furaha hauna. Na wengi hata wahubiri wa makanisa ya Mungu siku hizi wanaelekea tu kutaja siku hiyo hakutakuwa na kifo, kutakuwa na furaha kuu, watu watakuwa na kile watakacho, uzima wa milele upo, shetani ameondolewa, ni siku ya furahia. Lakini kuna jambo ambalo sasa inawacha wengi wetu wakitamani kuona hiyo furaha ya sikukuu ndani ya mioyo yao hawaipati. Ni kwa nini? Kama tulivyoona, maombi yana haja ya nguvu za Mungu zitusaidie kuelewa, maana pasipo hizo nguvu hatujiwezi. Tawi liko kwa shina, lisipovuta chakula kutoka kwa shina haipati kuendelea. Na sisi Kristo akatuambia, pasipo mimi hamuwezi chochote. Kwa hivyo Mungu ametuchagua akatutoa kwenye mila za wanadamu, dini ambayo ni mapokeo ya wanadamu, atueleze kila jambo. Kama ni furaha, tuwe na furaha. Itatokana na nini? Inatokana na jambo ambalo wengi siku hizi hawafundishi, wanapitia hapa juu juu ya matokeo, lakini wasieleze haya matokeo yataletwe na nini. Na ndio sasa inawaacha wengi wa wanafunzi wa Kristo siku hizi waki pretend. Kiswahili wanasemaje? Kupretend. Wakijionyesha tu, lakini mioyoni hakuna kitu, maana hawaelezwi kile watakachofanya hata kilete hiyo furaha. Hivyo basi naamini kila mtu anatega sikio kuja kupata hii furaha ya ufalme huja kutokana na nini. Kwa hiyo kile tulichoanza kusikia tangu mwanzo ni Injili ya Kristo Yesu akitufundisha jinsi ya kufikia hiyo furaha itokanayo na kutenda maisha kulingana na vile yaliumbwa. Maana kinachokosesha hii furaha, uhuru, amani ni kujibeba wewe mwenyewe kinyume na vile uliumbwa. Na kwa vile unajitumia vibaya, unajigongesha miti na unasema hii mwili ni mbaya, na wewe ndio unautumia vibaya. Injili ya Kristo Yesu Inatueleza vile tuliumbwa, jinsi ya kujitumia. Hata hiyo furaha anayoisema kwa maandiko ije kwa sababu umeenenda kulingana na vile umeumbwa. Akasema katika Yohana 15 mstari wa 10, mukishika amri zangu mutakaa ndani ya pendo langu. Na hii inawaambia ili furaha yangu iwe kwenu na ili furaha yenu ijae. Unaona kuna masharti ya kupata hii furaha. Nawaambia mukishika amri zangu, maana tuliumbwa kulingana na hizo amri, vile tuliona amri ndio maisha yetu, mtakaa katika pendo langu. Na hii nimewaambia ili mjue, mkishashika ile furaha yangu itakuwa ndani yenu na furaha yenu itajaa. Basi muelewe kwamba Injili ya Kristo Yesu inatajwa hivi, maana tunataka kuwa na furaha. Tusiseme tu furaha ya Kristo, tuna furaha, tunajionyesha tu lakini huzuni imejaa. Na najua kweli wengi wetu tumewahi kuona hiyo. Watu wanasema furaha ya Kristo, amani ya Kristo, uhuru, lakini ukitafuta moyoni wako hauisikii na unatamani. Mungu amemtuma mjumbe wake wa pekee aitwaye Yesu Kristo ili atufundishe namna ya kufikia hiyo furaha, kwamba hautajifanya uko nayo moyoni mwako. Hebu tusome katika Yohana Injili 17. Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 3. Ndiyo Injili aliyokuja kuihubiri Kristo Yesu, na ndiyo Injili aliyenituma leo. Mnaposikia hiyo sauti, ni sauti ya Kristo, maana alisema shati hii Injili ihubiriwe kote duniani, iwe ushuhuda kwa kila kiumbe, ndiposa hapo mwisho utakapokuja. Na utakuja kwa watu waliojielewa, waliojengwa kabisa mpaka wakafikia ukamilifu, tayari kuurithi ufalme ambao tunausherekea leo. Kwa hivyo tusiwe watu makambi furaha nene, hebu tuelewe kitakachochangia kulete huo ukamilifu na furaha. Injili ya Yohana 17 mstari wake wa 3. Na ni wewe sasa ujichunguze moyoni, utafute furaha kama kweli una haja nayo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hiyo ndiyo Injili Kristo aliyeeleza. Ni kwa nini uzima wa milele, kwa nini kumjua Mungu ndiyo uzima wa milele? Walioachwa na Kristo Yesu waliendelea kuhubiri nini? Hiyo Injili ya kumjua Mungu. Ndio tuliona juzi Yohana akasema kilichokuwa tangu mwanzo. Na ni nini kilikuwa tangu mwanzo? Ujumbe wetu wa kwanza ulisema mwanzo kabisa, kabla hakujakuwa vitu, kulikuwa nini? Mungu. Na tukaona naye Mungu anaishi neno lake. Kwa hivyo, kwa vile tuliumbwa tuwe kama Mungu, sasa huyu Mungu aliyekuwa mwanzo ndiye maisha. Yale maisha yake nao tukisoma neno la Mungu inaishi hata milele. Kwa hivyo, kwa vile tuliumbwa tukae kama Mungu, kama hatumjui Mungu, tutaweza kuishi maisha? Na kama hatutaweza kuishi kama Mungu, uzima wa milele tutaupata? Maana ukisoma Yohana anasema neno la uzima lililokuwa tangu mwanzo ndilo tunawahubiria leo. Ndio mliona tulichukua hii nafasi ya kuanza mwanzo kabisa, ili yoyote yule atakaye ukamilifu wa maisha ajielewe, aelewe anapaswa kufanya nini na kuendelea hivyo, ili furaha ya Mungu na amani ijae kwa moyo bila kubahatisha. Kwa hiyo tukaona kwa vile uzima wa milele ni kumjua Mungu, tukaanza na Mungu na maisha yake.
Tuliona Mungu akaumba malaika, akawapa maisha yayo yayo, maana kabla ya hayo hakukuwa na maisha mengine, hakutakuwa na mengine milele na milele. Akawapa malaika, tukaona malaika wakiasi hayo maisha, wakaanzisha mengine wakidhania yatakuwa kama ya Mungu, hayakuwa kama ya Mungu. Basi ufalme wa Mungu ukaondoka. Tumeona pia Mungu akianza kutayarisha ufalme tena upya. Tumeona amemuumba Adamu, akampa yale maisha yaliyokuwa tangu mwanzo kwa njia ya mti wa uzima, maana hiyo ni sheria ya Mungu na ni hayo maisha yaliyokuwa kabla ya kuumbwa chochote kile. Lakini akamwambia hapa kuna uongo mwingine umeanzishwa na malaika waasi, angalia, ukiufuata hakika utakufa. Maana maisha ni moja tu, yale yaliyokuwa tangu mwanzo. Malaika baada ya kuasi wamelete maisha mengine, lakini sio maisha, ni uongo. Akamuonya Adamu. Tunaona Adamu naye amekuja akadanganyika, akawacha yale maisha yaliyokuwa tangu mwanzo. Leo nataka tuone kuliendelea nini kwa ujumbe unaosema Mungu anaokoa mwanadamu. Huo ndio ujumbe tulio nao. Sasa tujiulize, Mungu anamuokoa mwanadamu kutokana na nini? Na hii inalete, niseme, jawabu lingine ama neno lingine linalete swali lingine ya kuuliza. Kuna watu nimesikia wakisema, na sasa huyu shetani kama ndiye anasababisha mtu anaua mtoto wake, bibi anadunga bwana yake na kisu, hata wengine anachoma bwana na nyumba wanachomekea hapo ndani. Taifa wa Wakalenjin wanapigana na Wakikuyu, Wajaluo wanapigana na Wakuria, na hiyo yote inaletwa na shetani, magonjwa. Kama sasa shetani ni mbaya, mbona Mungu aliwacha shetani aendelee kukaa hapa? Kwa nini hakumuondoa amwache atese wanadamu hivyo? Kwa nini Mungu alimwacha? Mungu anamuokoa mwanadamu. Anatuokoa kwa njia gani? Kumbuka, uungu unakuja kwa ufahamu, ufahamu unaokuja kwa kumtafuta na kumtafuta kwa maombi sana, tukiomba atufungue akili tuelewe, ili tusiwe watu wa kujionyesha kwa wanadamu wenzetu, tusiwe watu wa kutaka kujidanganya ati tuko haki. Tuwe watu wanaenenda kwa ufahamu na kutimia kwenye mpango wa kuumbwa na Mungu. Kwa hivyo alimwacha shetani kwa nini? Hebu tushangae, Adamu amekosa, ameingia kwenye dhambi, yale maisha ya uharibifu. Maana maisha ya ujenzi yenye uzima wa milele ni yale yalikuwa tangu mwanzo. Uongo umekuja unaojionyeshana kama maisha. Saa hii nikikwambia nitakupatia glasi ya maji, lakini nakudanganya, inamaanisha sitakupatia glasi, utapata glasi. Haya, shetani alidanganya mwanadamu hivyo kwamba kuna maisha mengine na ni mazuri kushinda ya Mungu. Lakini tukiangalia maisha aliyolete ambayo anasema ni maisha badala ya Mungu, sio mengine ila ni anahakikisha tu unakataa yale ya Mungu. Hebu niambie jambo moja ambalo mwanadamu hutenda ambayo sio kupinga ile Mungu amesema. Kumaanisha nini? Shetani ana maisha yake mwenyewe, yake ni kupinga maisha, na ndiyo sababu anaitwa muuaji. Alikudanganya kwamba kuna maisha, alidanganya Adamu kwamba kuna maisha. Adamu alipata maisha?
Alipata njia ya kujiharibu, njia ya kujiua. Sasa tunaokolewa kutokana na nini? Na hiyo njia ya kujiua, na haturudii maisha mengine mapya ati yale ya mwanzo ilishindikana. Hapana. Tunaambiwa yale yaliyokuwa tangu mwanzo. Na ndio naona Kristo akisema kumjua Mungu ndio uzima wa milele. Maana tunawacha huu uongo ambao shetani aliurithi. Kumbukeni kichwa yetu ni Mungu anamuokoa mwanadamu. Na hii ndio sababu alimuacha shetani hapa na akamuumba Adamu, akamuonya kwamba maisha ni yale yale yaliyokuwa tangu mwanzo, maana kabla Mungu hajaumba hakukuwa na kitu, na aliishi maisha ya milele ambao ndio hii neno, maana neno ni ya milele vile Mungu alivyo wa milele. Akatuumba tushiriki umilele. Mwanadamu amedanganywa. Na hii siyo hadithi, tumekuja hapa kutafuta ni vipi hii uchungu tunapata wa hasira tutaondoa. Ni vipi huu uchungu tunapata wa kuhuzunika tusielewe kinachokuja, kuogopa, kukaa tumepungukiwa na hiki, maumivu ya mwili, kifo. Ni lini tutatenganishwa na hii kitu? Mungu ametuita atufundishe jinsi ya kuendea wema mpaka tuje kukamilika kufikia wakati hatutakuwa na uoga wowote. Kristo akasema maisha ni yale yale yalikuwa. Sasa tutafikiaje? Kuna jambo ambalo nataka tuelewe leo na tujiulize. Kama Adamu angetenda dhambi, kama Adamu angeamua kuishi maisha ya kweli, ni kitu gani kingefanyika? Angekuwa na majaribu yoyote? Hebu, angekuwa na majaribu? Kama Adamu angeamua anaishi maisha ya kweli, angekuwa na majaribu? Hapo mnaona sasa. Hapo ndio tunakosa kuelewa ni kwa nini shetani ako hapa. Mungu akimuumba Adamu, Adamu hakuwa mwenye makosa na hakuwa mwema, alikuwa achague maisha yale ataishi. Lakini Mungu akamwambia shetani yuko hapa. Adamu akakosea. Kristo alikuja kutuonyesha kwamba, maana anaitwa Adamu wa pili. Hata kama Adamu angetenda dhambi, angekuwa na kibarua cha kumkataa shetani akiumbika uungu, maana hakuumbwa akiwa na uungu ndani yake. Na ndiyo sababu Mungu hakumuumba Adamu akiwa kiumbe wa kiroho, maana hapa kuna kujifunza kuishi kama Mungu. Ndiyo sababu alimuacha shetani ili kuwe nini? Tusome Yakobo 1 na mstari wa 2. Msomi wa Kiswahili atusomee, Biblia yangu ni ya Kiingereza. Tuelewe, hata kama Adamu angekosa, angekuwa na kibarua cha kumpinga shetani, na hiyo ndio sababu shetani aliachwa hapa, na mpaka wa leo shetani ako hapa. Kufanya nini?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
Endelea tu.
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Kumbukeni ni jinsi gani tunaokolewa, maana kichwa chetu ni Mungu anamuokoa mwanadamu. Kwa hivyo ni Mungu anasema wakati unajaribiwa unafaa kufurahia sana, maana wewe ni mtu uliyeamini kwamba maisha ni yale yale yaliyokuwa tangu mwanzo. Lakini Mungu anataka kujua umekubali kweli maisha ni hayo, hakuna mengine. Akasema sitakuumba kiumbe wa roho, nataka kwanza unithibitishie kwamba hautageuka kama shetani. Hebu tusikie katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2.
Kama Adamu angetenda dhambi, angekuwa na kibarua cha kupambana na shetani mpaka amshinde, na hiyo imeonyeshwa na Yesu Kristo. Maana Kristo hakutenda dhambi, lakini alikuja kuanzia pale Adamu alikosea. Adamu aliamua kula ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yesu Kristo akaja akaufaa huo mwili. Akajaribiwa shetani akitaka kumpotosha vile ampotosha Adamu. Kristo akakataa, ndio sababu anaitwa Adamu wa pili. Akatuonyesha kama Adamu angekataa, angepambana na shetani, akikataa ushetani, na alifanya hivyo kweli mpaka mwisho mwisho akaufua huu mwili, akakamilishwa kwenye ule mwili unaofaa. Kwa hiyo sababu ya shetani kuwa hapa na ndiyo sababu yako kuwa katika huu mwili ni gani?
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Shetani ni kizungu tunasema ni examiner, ni wa kukuwekea test. Mungu anakufundisha vile Mungu alifundisha Adamu, akampa nafasi ya kuchagua. Shetani naye anakuja anampatia mtihani. Ati Mungu anakuambia ufi, amekudanganya. Adamu akaona kweli Mungu amedanganya. Mungu kuna kitu ananifisha kizuri sana. Wacha niangalie shetani anasemaje. Akadanganyika. Wewe kila wakati Mungu anakukumbusha maisha ni yale yale yaliyokuwa tangu mwanzo. Shetani anakuja. Mungu akijua hayo na akitaka udhibitike katika imani, alimuacha shetani hapa. Kumbuka Mungu anaokoa mwanadamu. Utaokoka kwa jinsi gani? Tusome katika kitabu cha Warumi 7 na mstari wa 24. Mutaona kuna jambo mtakubaliana nami. Kila wakati Mungu anakuambia jambo, kama vile tuliona shetani naye anaongea na una uamuzi wa kufanya. Kwa hiyo kunao sababu Mungu aliumba huu mwili ukiwa vile ulivyo, maana mimi na maandiko hayajasema, lakini mimi huona kwamba kama shetani angelitenda dhambi, angeelekea kuwa malaika mtakatifu tu mwaminifu kwa Mungu, ufalme wa Mungu haungeondoka hapa, hakungekuwa na dhambi. Yale maisha yalikuwa tangu mwanzo ndiyo yangeendelea milele. Na kwa vile malaika aliumbwa awe mtumishi katika ufalme wa Mungu, okay, ni madhanio, sina ifungu, lakini naona kwamba mwanadamu angeumbwa katika huu mwili, angeumbwa tu mtu mkamilifu. Lakini sasa dhambi imeingia. Mwanadamu akaambiwa, hebu ndio Mungu akaona, hebu niache shetani hapa, mwanadamu adhibitike kwamba yeye hataki dhambi, anataka kuishi maisha ya Mungu. Akawacha upinzani huwe, ndio wewe ujaribiwe, ukatae, udhibitishie Mungu kwamba umemwamini, umekubali maisha yake, unataka kuwa kama yeye. Warumi 7:24. Sasa tukumbuke, unaokolewa kutokana na nini?
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Soma.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali mwili wangu sheria ya dhambi.
Basi Mungu aliumba mwili ambao una tabia ya shetani. Huo mwili ndio naona Paulo analia, nani ataniokoa na huu mwili wa dhambi na mauti? Na shetani akaja tena akatudanganya, ukiwa katika huu mwili Hauwezi kuishi maisha ya Mungu. Ni kwa nini? Mwanadamu alikatizwa akatengwa na Mungu kabla hajamaliza kuumbwa, akiwa tu katika huu mwili ambao ni mwili wa dhambi. Na kwa vile huu mwili hauna nguvu za kutimiza sheria za Mungu na hauwezi, mwanadamu pasipo nguvu za Mungu akijaribu kutenda haki ya Mungu inashindikana kabisa. Ndiyo hata wahubiri wanasema hakuna mtu awezaye kukaa sheria za Mungu vile inasema. Kwa nini? Hawajui kwamba katika huu mwili tuko nusu uumbaji, na kama ni Mungu alivyokuumba katika huu mwili, ni yeye atakuendeleza huu sehemu ya pili ya kiroho. Lakini huu mwili akauumba kwa dhambi, mwili wa dhambi wenye sura ya shetani. Maana nia za mwili na kila kitu cha mwili ni uadui kwa Mungu. Hebu tuthibitishe hayo katika Warumi 7. Warumi 7 mstari wake ni wa 18. Anasema mwili una tabia gani? Mungu anaanza kumuokoa mwanadamu, anamuokoa kwa jinsi gani? Na ni wewe anakuongelesha sasa, unaingia kwa moyo wako, unajichunguza kama umejikabidhi vilivyo na unapingana na kile unapaswa kupingana nacho ili ufikie ukamilifu ule Mungu anaokutakia kwa kukuumba.
Kwa maana najua,
Tuanze 16.
lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Sheria ya Mungu ni njema. 17.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Basi unaona kuna dhambi ikaayo ndani yako. Maana ninapotaka kutenda sheria ya Mungu, naona sheria ingine inanifanya nisitende yale mapenzi yangu, inanishika mateka kutenda dhambi. Hebu tuendelee.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
19,
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
20.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Basi kuna huu mwili uliumbwa, mwili wa dhambi ambao tuliona hauwezi kutii amri ya Mungu. Maana hata sisi tumeamini Mungu, tumeamini kile kilichokuwa tangu mwanzo, lakini wakati tunajikabidhi kutii, tunaona nini? Ijapokuwa tunataka hilo, linalotimia ni gani? Ni hii ya mwili. Akisema kwamba 21,
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
yaani kuna sheria iliyo katika mwili, viungo vyako, sheria ya dhambi, na inapinga nini? Sheria ya Mungu. Sasa ndio Paulo akalia, ole wangu, nani ataniokoa na huu mwili wa mauti? Tukisoma waraka wa pili wa Wakorintho sura ni ya 5 mstari wake wa 6, 5, 6 hapo utaona basi kwa wale wanaoshika amri za Mungu hizi sheria mbili ziko. Kwa ulimwengu wana sheria moja tu, japokuwa kwa njia fulani dhamiri zao wakati mwingine zinawahukumu juu ya ubaya, lakini kwa ujumla wana sheria moja. Lakini watu wanaoanza kufuata sheria ya Mungu wana sheria mbili, kwamba sheria ya mwili inakuvutia kutenda dhambi.
Ni nani huwa anang'ang'ana kutenda dhambi hapa? Unang'ang'ania kutenda dhambi? Inakujanga tu ukitaka kufanya usherati inakuja tu mara moja. Kwanza ni wewe unajizuia. Ukitaka kudanganya ni mara moja. Ukitaka kutukana, kukasirika ni mara moja. Kuna mtu anang'ang'ana ndio akasirike? Inakujanga kwa urahisi sana. Ni kwa nini? Huu mwili umeumbika kwa njia ya kushikana na shetani kwa ajili ya kukufunza wewe. Ndio sababu Mungu hakukuumba mara moja uwe kiumbe wa roho. Sasa Paulo anasema pale, nimesema Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 4 5 hapo 6, ni Mungu alituumba hivyo ili atutayarishe kwa ajili ya ule mwili utakaotoka mbinguni. Sasa wale wanaomkubali Kristo Yesu wameelewa hayo, maana wanataka kurudia yale maisha. Na ndio ujumbe wetu wa maombi unaelekeza kwamba wewe pasipo Mungu huwezi kujiendeleza ukajijenga ukajikamilisha. Unahitaji nguvu za yeye aliyekuumba. Kwa hivyo wote waliomwamini Kristo wanasema wanaugua. Kicho kifungu kinasema wanaugua wakitamani ule mwili, maana huu unasumbua. Wanakaa wakitamani, na hapo ndipo kwenye ule ugumu wa kuingia ufalme. Huu mwili unakupinga na unaelewa huu mwili unakuua. Unang'ang'ana, unang'ang'ana mpaka shetani anakuambia uwezi, jiachilie tu ufanye dhambi, maana uwezi, unafanya kitu haiwezekani. Paulo ametupa jawabu. Tutaokokaje? Tunamshukuru Mungu maana alimtuma Kristo Yesu. Hebu tusome Warumi 8. Nafikiri watu wanasikiza, tusibebwe na kausingizi. Warumi 8 mstari wa 3. Kristo alikuja akawa mwanadamu 100 kwa 100. Maana tukisoma kwingine katika Waebrania 5 mstari wake wa 7 na 8, tunaona alikuwa kwenye hatari ya kufa. Alimulilia yule ambaye peke yake ndiye anaweza kumwokoa kutoka kwa wafu. Alifaa huu mwili kwa nini? Atupe uhakika kwamba wewe ukimwamini Mungu atakupa nguvu za kupambana na huu mwili, na imani yako utamthibitishia Mungu kwamba unaenda njia yake ukitumia nguvu atakazokupa kuushinda mwili. Kristo akaja akafaa huu mwili. Unaitwa mwili wa nini? Warumi 8:3 na 4. Kwa hiyo usiseme ati haiwezekani. Kristo alikuja akawa mwanadamu, na ukumbuke ni yule neno aliyekuwa tangu mwanzo. Amekuja kukuonyesha nilikuumba uishi yale maisha yaliyokuwa tangu mwanzo. Na tutaokokaje? Akaufaa mwili. Anasemaje?
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Akatupa nguvu ile peke yake ndiye ina uwezo wa kudhibiti mwili. Mwanadamu amejikabidhi kwa shetani akawa mtumwa wa dhambi. Kisoma mahali kwingine naona kwa nguvu za Roho Mtakatifu unaushika mwili mateka, unakuwa mtumwa wa haki. Na hapo sasa unaupinga mwili. Hakuna siku mwili unakufa kabisa, lakini unaushika mateka, umtii Kristo, unausulubisha. Madamu tu unatembea katika Roho, hakuna siku mwili utakuwa na nguvu juu yako. Kwa nini nasema hivyo? Maana huwezi kuishi haya maisha mawili mara moja. Mungu akiongea ile sheria yake iko upande huu, nayo sheria ya shetani iko upande huu. Lazima uishi moja, na ni ile wewe mwenyewe utaamua. Ukiamua maisha ya Mungu, Mungu anakupa nguvu, unaukalia mwili.
Ukikataa maisha ya Mungu, Roho wa Mungu haufanyi kazi katika mwili, utaachilia mwili ukutawale. Kwa hivyo Kristo alifaa mwili wa dhambi huu na akaupinga kwa nguvu za Mungu, maagizo yote ya sheria za Mungu yakitimia ndani yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo ilimfanya Kristo kuomba kila siku hata halali, akimlilia Mungu apate nguvu za kuushinda huu mwili. Ndio tuliona wanaotega ufalme ni kwa nguvu. Nguvu tutatoa wapi? Mtashinda. Zekaria 4:6. Sio kwa nguvu zenu, sio kwa mipango yenu, sio kwa kukusanyika wanadamu wengi, mutashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio sababu lazima tushikane na Mungu kila dakika. Roho wa Mungu atembei nje ya neno la Mungu. Maana Roho wa Mungu ni wa kuidhinisha kile kilikuwa tangu mwanzo. Yaani Mungu ambaye ni Roho. Maisha yake ni ya kiroho ambayo ndio hii sheria na yako hai. Anatupa yule Roho anayemwezesha kuishi vile anaishi, ili tukimtumia na sisi tuishi vile anaishi. Lakini hatutaishi hivyo ikiwa tunayakubalia ya mwili. Hivyo ndivyo Mungu anavyomuokoa mwanadamu. Sasa tushangae, kwa nini basi haokoi ulimwengu? Anao mpango wa wokovu. Na kwa saa hii tumeona kwa sababu mwili haukubaliani na roho na roho haikubaliani na mwili. Na hakuna mwenye hizi nguvu, ni Mungu peke yake. Basi Mungu anaonyesha wakati huu sio wakati wa wokovu peke yake. Wakati huu ni wakati wa wokovu kwa kanisa, ambao sisi peke yetu ndio tuliofunguliwa macho. Kumbuka, mambo ya kiroho kwa mwili ni ujinga. Na hii tunayoongea ni siri ambayo hakuna chuo chochote katika dunia hii, hata makanisa ya dunia hii ambayo inaweza kufundisha, maana ni siri iliyo kwa Mungu. Mungu ambaye asipofunulia mwanadamu hakuna mtu awezaye kushika. Na Kristo akathibitisha hayo aliposema kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu Mungu asipomvuta. Mungu ana ubaguzi? Mungu amefunulia watu wengine akabagua wengine? Hapana. Huu ni wakati wa wokovu kwa kanisa la Mungu. Walioitwa wachache ndio wamepewa kufahamu. Wengi unaowaona wakisema Mungu Mungu bado wako kwa giza, wamedanganyika. Na ndio naona hawajitunzi kulingana na kile kilichokuwa tangu mwanzo. Kumbukeni, hakuna kitu kigeni kinaletwe. Mungu ni wa milele, jana, leo na hata milele, abadiliki. Kinachofanyika hapa, Mungu anatayarisha, anaokoa wanadamu watoke kwa huu uongo uliingizwa hapo katikati, ili warudie kile kilichokuwa tangu mwanzo. Maana hicho ndio uzima wa milele. Na kwa vile alituumba tuwe na uzima ndani yetu vile alivyo, wakati huu wa mwili, kiwango kile unapoushinda mwili unakuwa kiroho. Ukikataa mwili, huu mwingine wa kiroho anakuwa. Basi utaendelea hivyo, maana mwisho mwisho Mungu ataondoa hiki kilichoingilia hapa katikati. Kwa vile yeye abadiliki, Mungu ajaribiwi na dhambi. Mungu abadiliki, jana, leo na hata milele ni yule yule. Sasa anachokifanya saa hii na katika huu mwili, wewe ukimthibitishia kwamba unataka haya maisha, anakupa nguvu, unaukomesha mwili. Tuna maadui wawili watatu duniani leo ambayo utapigana nao. Shetani mwenyewe, ambaye anatumia mawazo yake kuutumia huu mwili ambao unafikiria kama yeye. Una huu mwili wako na una maajendi wa shetani wanaokuzunguka, wanadamu walioshikwa mateka ambao mara mingi tunataka kujifananisha na wao. Mara mingi tunaonea haya Injili tusidharauliwe na wanadamu. Lakini lazima ujishinde kwanza. Kristo akasema ujikane, ushinde shetani hayo mawazo yaliyo kwa akili, na washinde wanadamu kutojipendekeza kwao. Waebrania 12, mfano wetu ambao ni Kristo Yesu, mstari wa kwanza na wa pili.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Aibu inatokana na nini? Wanadamu anakuchekelea, wewe ni mjinga, unachapwa kofi na ujichape, wewe ni mjinga, ni mnyonge. Haya, msalaba unaostahimili nini? Yule mtu alikuja akalisha mahindi yako yote, unavumilia hiyo yote, maana nini? Alitazamia kile kilichokuwa tangu mwanzo, si chakula. Kile kilichokuwa tangu mwanzo, sio sifa za wanadamu, maana wanadamu hawakuweko. Sio furaha ya huu mwili, maana hukuweko. Yale maisha ya Mungu, kwa kuona atakuja kuishi milele na utukufu ambao hata ule urembo tunaona Dubai pale haufiki, unang'aa kama jua mchana. Akiyaangalia hayo, alipuuza aibu, akauvumilia msalaba mateso, na akuuchumbia huu mwili, hakufanya urafiki na mwili mpaka kwa msalaba akautoa kabisa. Na ili kuthibitisha huu mwili ni wa dhambi, aliuua kabisa akautoa, ndio akafalishwa ule Paulo anasema tunaugua tukitamani kufikwa. Na tangu hapo kile pasia inasimama kati ya mwanadamu na Mungu akaitoa, akakaa na Mungu akiwa kitu kimoja. Na huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu anamuokoa mwanadamu kwa hiyo njia ya mwanadamu kuumbika utakatifu. Basi tufanye nini? Kumbukeni juzi tukiona kila pando ambao Mungu hajawahi kulipanda ataliondoa. Ni pando gani? Huu uongo uliingizwa hapa, wanadamu wakakubali ni namna ya maisha. Utaondolewa, kibakie kile kilichokuwa tangu mwanzo. Na kwa vile wote sisi wote tulidanganyika na tunategemea mwili tu, na hata tumekubali uongo kwamba tuna nguvu za kujiendesha, ukweli hatuna nguvu. Tutarudi kwa muumba wetu. Tukirudi kwa muumba wetu, jambo la kwanza ni kufanya nini? Waefeso 4:22 hadi 24. Waefeso 4 mstari wa 22 hadi 24. Kama tunataka furaha ya sikukuu ya leo, kama tunataka furaha itokanayo na kuishi maisha ya Mungu, lazima tuishi kulingana na maagizo. Ndiyo inaitwa kutii amri. Lazima tusikubaliane na huu mwili, tusikubaliane na hayo mawazo, hiyo sheria ya kishetani iko mioyoni mwetu. Tusikubaliane na walimwengu, yaani wanadamu wa hiki kizazi, maana watakufanya uone haya, uonee haya Injili usisimamie. Hayo yote tutaweka kando. Yamejengeka wapi? Kwa ile akili. Tutakukataa ile sheria ya mwili, tubaki na sheria ya Roho, maana sheria ya Roho ndio kile kilichokuwa tangu mwanzo.
Na ndicho Kristo alikuja kuwakumbusha wanadamu, ndicho sasa ametuita kabla ya watu wengine atufundishe tukiwa mfano kwa walimwengu. Ndio sababu tunaambiwa nyinyi ni taa, yaani nyinyi ni mfano wa kile Mungu anataka kuwafanya wanadamu wote. Tunaanzia wapi?
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu, kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Basi maana ni lazima Mungu ataondoa huu uongo wote, kubaki vile kulivyokuwa kabla malaika hawajaingiza dhambi hapa. Sasa wewe ndugu yangu, utawachana na mwili, utawachana na wanadamu, utawachana na nia hizo ziko kwa akili na kumrudia yule aliyekuwa tangu mwanzo. Maana kama utaishi milele, kama utapata furaha, kama utapata amani, lazima uache huu uongo wote ulioingizwa ndani, ubakie na kile kilichokuwa tangu mwanzo, ambayo ndiyo Injili Kristo alilete. Ni gani? Tumalizie na hapo waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wake wa 28. Kilichokuwa tangu mwanzo ni nini? Hapo mwanzo ilikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa huyu neno vyote viliumbwa. Yeye ndiye ndani yake kulikuwemo na uzima, na huu uzima ndio nuru ya mwanadamu.
Petro.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Hicho kilichokuwa mwanzo ambacho ndicho Kristo alikuja akinena uzima wa milele, ndicho mitume walinena wakihubiri kilichokuwa mwanzo, ndicho hiki mnachokisikia sasa. Mtaamini Injili, maana ni hiyo neno, sio kitu kingine. Ananenaje?
Bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Basi mtaiamini. Mwenye masikio na asikie, maana hii ndiyo ile njia Mungu anamuokoa mwanadamu kutokana na huu uongo wanaoudhania ni maisha, kumbe ni uongo wa kuwaharibu wafe wote. Unataka uzima wa milele? Kristo anaongea vizuri sana. Mathayo 19:17, ukitaka uzima wa milele sishike amri. Hizi amri ni ule neno Kristo aliyekuwa tangu mwanzo. Turudie kile kilichokuwa tangu mwanzo na tutapata amani na furaha wakati huu na uzima wa milele hapo ufalme wa Mungu utakapokuja. Ni kwa kuishi kulingana na aya ili neno kwamba utapata furaha ya hii sikukuu ya leo, utapata amani katika hii sikukuu ya leo, utakuwa na uhuru, yaani utaona tofauti ya ufalme wa Mungu na maisha ya kisasa. Pasipo kutii hii neno, hiyo tofauti utaiona na utakuwa mtu wa kujifanya tu mnafiki. Maana unajifanya unaamini, lakini kwa vile haimo moyoni mwako, hayo matunda ambao ni furaha, amani na uhuru hautayapata. Njia ya amani hautaijua kamwe. Hebu tujikabidhi mbele za Mungu atupe huo uwezo unaitwa Roho Mtakatifu wa kutuendesha katika sheria zake, na hakika tutafurahia hii sikukuu mpaka mwisho. Neema ya Bwana iwe nasi sote, amani yake ikitutawala na furaha yake ijae, maana tunakumbuka wakati ujao wa furaha kuu, wakati furaha ya Mungu itajaa hii dunia vile maji yajaavyo baharini. Furaha ya Bwana iwajae nyinyi nyote, amani yake ikiwatawala.